Gigy Money kaamua kuweka wazi, japokuwa watu walibisha na walikuwa hawaamini, wakiamini kwamba labda Gigy Money ameropoka tu, lakini all in all ni kwamba kaweka wazi na issue ambayo ilikuwa imejificha sana. Hakuna ambaye alitegemea na alihisi kwamba Jux na Gigy Money walikuwa ni wapenzi, na unaambiwa star wa mwisho kudate na Gigy Money ilikuwa ni Jux, yani mtu wa mwisho baada ya kuingia kwenye mahusiano na Lick Tony ambaye hivi sasa yuko naye, lakini pia msanii ambaye tayari alitembea naye, licha kwamba unaambiwa mahusiano yake hayakuweza kudumu kwa muda mrefu, lakini still anakwambia kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao ataendelea kuwakumbuka na still bado anaendelea kumheshimu kwamba ni kama ex wake ambaye ni Jux. Ni maisha ambayo amekuwa akipitia Gigy Money, na ameweka wazi kwamba orodha ya mastaa ambao tayari kashavita nao, yani aliyebakia hapo labda ni Diamond Platnumz ndio ambaye hajawahi kutembea naye, licha kama pia hivyo hivyo alishawahi kusema kwamba anavutiwa sana na ikitokea nafasi na fursa ya yeye Gigy Money kutembea na Diamond basi yuko tayari, haijalishi kwamba yuko kwenye mahusiano, lakini ikatokea fursa na akijifursa tu kidogo kwamba labda Diamond kaamua kukunjua roho, basi Gigy Money anaruka naye. Yani kwenye ile orodha tayari kashapita na Ommy Dimpoz, kapita na Alikiba na tayari kashapita na Jux. Yani labda ambao hawajafanikiwa kuweza kulala na Gigy Money ni Harmonize, Rayvanny ambao ni wasanii wakubwa, lakini pia na Marioo Totobadi. Yani orodha ya wasanii watatu ambao bado hawajafanikiwa kulala na Gigy Money. Lakini kiachana na wengine hawa ambao ni Alikiba, Jux pamoja pia na Ommy Dimpoz, tayari Gigy Money kashapita nao. Na kama ulikuwa hauamini, basi all in all ni kwamba picha zinazosambaa ni picha ambazo zinaonyesha Gigy Money na Jux wakiwa katika moment za mahaba. So issue iko wazi na imenyooka. Yani hata kama ukibisha ukihisi kwamba labda Gigy Money anatengeneza trending ama anatafuta tu story za kuongelewa mjini, lakini mimi kwenye swala la mahusiano Gigy Money sijawahi kumpinga kwa sababu amekuwa akinyoosha maelezo lula, hajawahi kuweka kona kona wala kuzungumza vitu kwa sababu ya kulopoka tu. Hapana, hiyo imekuwa tu ni kawaida kwa wasanii wengine, lakini sio kwa Gigy Money. Kwenye issue ya mahusiano amekuwa yuko direct sana na kuweka wazi kwamba kinachoendelea kiko wazi, na anakwambia kwamba haijalishi kwamba Jux yuko kwenye ndoa na Priscilla, lakini anaheshimu mahusiano ya Jux, ila ataendelea kumkumbuka. Na anakwambia katika wanaume zake wote mastaa ambao alisha kudate nao, basi unaambiwa bwana a romantic boy, yani hata kuja kumsahau Jux. Ni miongoni mwa mastaa ambao kadate nao na ameenjoy kudate nao. Na unaambiwa aliyemwacha mwenzie, yani sio kwamba labda Gigy Money ndo kamwacha Jux, bali Jux ndo kamwacha Gigy Money. Na hiyo imekuwa ni historia ya Jux kuwaacha wanawake, kwa sababu pia hata Vanessa Mdee Money alishawahi kulalamika na kusema kwamba Jux ndo mtu ambaye alikuwa chanzo cha wao kuweza kuachana. So inaonekana pia for some point Jux ikifikia wakati akikuchoka bwana, ni lazima tu utakumbana na pigo zito la kuweza kuachwa. Kama kamweza kumwacha Vanessa Mdee, kamwacha Gigy Money, so pia hata kwa Priscilla labda tuzungumzie hii issue ambayo itokee tu labda nafasi ambapo atamuheshimu, ila sitaki kuamini kwamba yani Priscilla atakuwa na uwezo wa kumwacha Jux, kwa sababu tayari tabia za Jux zimeshaonekana kwamba yeye ni kawaida yake kuweza kuwaacha wanawake kama alivyoweza kumwacha Gigy Money na akamwacha pia na dada yetu Vanessa Mdee Vimane. So cha msingi sasa hapo tukutane kwenye upande wa comment. Hii hapa ni HatuboiMedia, they call me Mastermind, msanuaji kama msanuaji, and this is how we do. Yeah, naoma sana.